Tunapokuwa tunazungumza watu wanahisi kama tunawasema vibaya Simba. Hatuwasemi vibaya, ila wanachama na mashabiki wao wameomba tuwapazie sauti. Viongozi wa Simba waache tamaa. Klabu ni kubwa hii, ina sifa, inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnavyoingiza tamaa ndio mnaibomoa klabu yenu, na inawezekana ni namna pekee wanaenda kuuza huu mchezo kule South Africa.
Mbele yetu ni shabiki na mwanachama Young African Uchebe. Wenzako wakati wanasafiri kuelekea South Africa, nyie mnalialia sana.
Yes, sio tunalialia, sisi hatulilii.
Kumbe shida nini?
Umenielewa? Ipo hivi. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wametuomba sisi wana Yanga. Wametuomba sisi wana Yanga kwamba tuwasaidie kuwapazia sauti. Umenielewa? Inakuwaje timu kama Simba ni timu kubwa Tanzania na hata Afrika pia. Umenielewa? Inajulikana ni klabu kubwa. Inakuwaje leo mama ametoa hela? Mama ametoa hela zaidi ya milioni 200 kupeleka timu ya Simba South Africa. Timu pamoja na mashabiki kula, kulala, hela zimetolewa na mama.
So ameenda na Kisugu lakini.
Sikiliza, nisikilize kwanza mimi. Umenielewa? Alafu utanielewa.
Nakuelewa.
Simba imepewa hela na mama. Mheshimiwa Rais wa nchi anapenda michezo na amesapoti michezo. Ametoa zaidi ya milioni 200 kuisapoti Simba ikafanye vizuri South Africa, ihakikishe inafika finali. Umeelewa? Kwa sababu ni faida kwa Simba, ni faida kwa taifa. Umeelewa? Na sifa pia kama nchi inakuwa imefanya vizuri. Sasa mama ametoa hizo hela, viongozi wa Simba wamepiga, wamechukua familia zao, wameenda kula bata kule.
We Uchebe.
Mimi ndo nakwambia, ngoja.
Una ushahidi? Ushahidi unao?
Ushahidi ninao.
Mambo kwa ushahidi unajua.
Wewe sikiliza bwana. Kina Tayagana amechukua familia. Akina nani? Mangungu amechukua familia zao. Yaani viongozi wote wa Simba unawajua, amepeleka familia zao. Haya, msemaji wao amebeba mademu sijui wanne amepeleka kule. Wa nini?
Mademu.
Ndio maana nakwambia vitu hivi vitu tunapokuwa tunazungumza watu wanahisi kama tunawasema vibaya Simba. Hatuwasemi vibaya, ila wanachama na mashabiki wao wameomba tuwapazie sauti. Umenielewa? Wakiongea wao wanaonekana wanaichafua Simba. Sisi tunaisema viongozi wa Simba wamefanya makosa vibaya mno. Kama mama amesapoti michezo, kwa nini wameshindwa kutambua thamani ya mashabiki wao? Mashabiki ndio wachezaji namba 12.
Lakini wameenda kina Kisugu tumewaona, Mziwanda tumemuona.
Haya. Nataka nikwambie sasa, nakupa za ndani. K Mziwanda, Agi Simba pamoja na Kisugu.
Kisugu.
Umenielewa? Sasa ameondoka leo. Kuna mwanamume mmoja ambaye anatembea na Agi Simba pamoja na K Mziwanda, ndio amewasafirisha kwenda South Africa.
K huyu huyu.
K Mziwanda.
K Tomboy huyu.
Tomboi huyo unayemjua wewe. Umenielewa? Kuna mwanaume anayemshughulikia pamoja na Agi Simba ndio ambao amewasafirisha. Kisugu ameenda kama shemeji kwa msaada wa kina nani? K Mziwanda pamoja na Agi Simba kwenda South Africa. Klabu imeshindwa. Hela za mama milioni 200 wamepeleka wapi? Wamepeleka wapi?
Mbona wenyewe hawaongei chochote, wamekaa kimya? Na maana kwamba nyinyi ndio mna uchungu sana na klabu ya Simba.
Sasa wataongea wanaongea nini wakati wametuomba sisi tuambie? Wametuambia sisi kina Kisugu. Haya, nataka nikwambie, pasi milioni yuko wapi?
Ana pasipoti labda.
Da, ngoja, ana pasipoti ya nani wewe alikwambia? Hii ni michezo nani unaona? Yanga ilipeleka wachezaji mashabiki South Africa, ilipeleka mashabiki Congo, ilipeleka mashabiki Rwanda hapa. Umenielewa? Bado ilipeleka mashabiki Algeria. Unakumbuka? Ilipeleka mashabiki Nigeria. Unataka kuniambia nini kuhusu passport? Unamdanganya nani?
Kwamba wamepigwa.
Ngoja, unamdanganya nani?
Kwamba wamepigwa.
Ngoja, wamepigwa, na ndio maana ninasema viongozi wa Simba wamepeleka watu wao, familia zao, wameacha mashabiki wanaoumia na klabu, wamepambania. Akina pasi milioni wapo. Yule kaka nani Mustafa Likuti yuko hapa Mombasa, anajichora. Unajua kujichora hivi unaumia kiasi gani? Unaumia kiasi gani? Kupaka marangi kwenye mwili wako. Anatembea kifua wazi kwenye.
Mashabiki wa Yanga mna makasiriko kweli kweli.
Ngoja, sio tuna makasiriko, hiyo wanachokifanya sio sawa. Kuna kila sababu viongozi wa Simba kuiga mfano viongozi wa Yanga. Wanavyokuja kwenye swala la kimataifa wanakuwa pamoja. Hata tuachane na michezo ya ndani, ligi yetu ya ndani, masuala ya kimichezo ya kimataifa wanakuwa pamoja na wanachama na mashabiki. Umeelewa? Mama kipindi kile ametoa ndege, kama unakumbuka, kwenda Algeria, mashabiki hawakwenda.
Nakumbuka kama walienda.
Haya, South Africa mashabiki hawakwenda? Kongo mashabiki hawakwenda? Hawakwenda? Walienda. Kwa nini? Wanatambua thamani ya nini? Na mchango wa wanachama na mashabiki wa Yanga, kwamba timu bila mashabiki hamna.
Lakini Kisugu, nyinyi mkapambane kwanza na mapinduzi, nini mapinduzi muungano hivi ya huko Zanzibar. Sasa nyinyi huko vinawahusu nini?
Sikiliza. Mpira wale wenzetu wanaocheza kule wanawakilisha taifa gani?
Tanzania.
Tanzania. Umenielewa? Wale wachezaji leo hii wanaenda kupambania sifa zinakuja kwa nchi. Mpaka leo hii tunapeleka timu nne kwa sababu ya jitihada na juhudi za klabu. Umenielewa? Simba amechangia, Azam amechangia, Biashara amechangia, Namungo amechangia, Yanga amechangia, si ndio hivyo? Ndio maana tumepata kucement kuwa na timu nne, tuna takriban miaka 4 au mbele, miaka 4 mpaka 5 kupeleka timu ngapi? Timu nne. Umenielewa? Sasa leo hii kama Simba alipofikia hatua ni nzuri, ana mguu mmoja fainali, mguu mmoja huko nusu fainali. Sio kama mnanielewa? Maana si ana goli moja, anaenda kule kuvusha mguu mwingine ukawepo fainali. Wajihakikishia msimu huu anacheza fainali ya kafu ya shirikisho. Sasa kama watu ambao tunategemea wakafanye vizuri uwakilishi kule, mashabiki wananyimwa haki na hela tena za mama, sio hela za klabu.
Wewe kinachokuma kama ni hela za mama.
Hela za mama, halafu baadhi ya watu wananufaika nazo, mashabiki wanaoumia na klabu. Leo hii timu kuanzia makundi, si mlikuwa mnaona vispika wanaitaka uzinduzi wa kispika, unafikiri wanauza sumu ya mende sijui kunguru.
Sasa ni vispika labda hawana passport. Narudi pale pale nilipokuambia passport ni muhimu. Kama hauna passport unaendaje huko South Africa? Lakini Uchebe,
Hebu nikwambie kitu kimoja, umenielewa vizuri? Kuna kitu kinaitwa temporary, umenielewa? Temporary tunaita ni temporary nini, nimesahau kidogo, ambayo inakuruhusu kwenda kwenye nchi yoyote, umenielewa? Kwa sababu ni issue ya mchezo, ni issue ya nini? Ya kimchezo. Hawaendi kwa kusema kwamba anaenda kukaa kwa muda mrefu au anahamia. Ni swala la kimchezo, ni swala la muda, linafahamika, ni siku kadhaa.
Uchebe, unamwona Simba akitoboa dhidi ya Stellenbosch, maana mchezo ni bado siku mbili.
Wewe ngoja nikwambie, kama timu inakosa umoja, unategemea itacheza fainali?
Kwamba
Ngoja wewe nadhani leo pasi milioni anasikitika kiasi gani? Kisugu leo anasafirishwa kama shemeji kwenda South Africa kushangilia timu yake aliyoipambania kwa miaka mingi. Anaenda South Africa kama shemeji bila nguvu ya yule shemeji. Maana leo asingeshuhudia, angebaki kwenye TV kama shabiki wa Yanga, kama shabiki wa Kagera Sugar, kama shabiki wa Namungo. Umenielewa?
Kwamba ushemeji
ndio uliomsaidia kwenda kule South Africa. Leo klabu yake haijui thamani ya Kisugu. Klabu yake haijui thamani ya pasi milioni. Klabu yake haijui pasi milioni. Ameifuata timu kwa mapenzi yake, kwa kupitia sponsor, kwa kupitia nini? Pasi milioni. Salienda kuifuata timu yake nani kule?
Zanzibar.
Not Zanzibar bwana na wewe. Ile siku anasafiri peke yake hapa. Anaenda robo final amemcheza na nani? Si Al Masry Misri kule. Sasa ameenda kuifuata timu yake kule. Peke yake alisafiri. Au mimi nadanganya? Ngoja, mimi nadanganya? Alisafiri peke yake na kupitia sponsor, yani sponsor mtu ndiye aliyemsponsor pasi milioni kwenda Al Masry Misri kule.
Unaona kitu kwa unasema kwamba
haya leo imetoka zaidi ya milioni 200, anashindwa kupelekwa South Africa leo hii. Kweli?
Atoboi.
Baba na mama, nataka nikwambie kitu kimoja. Kama Simba hii viongozi na mashabiki na wanachama wao hawajakaa pamoja. Leo hii Simba pamoja na wanachama na mashabiki hawajakaa pamoja. Na mashabiki na wanachama wanasikitika. Kwa nini hela zinatoka zinapigwa? Simba sioni kucheza fainali.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Pole pole, mna kila sababu ya kujifunza kutoka kwa uongozi wa Yanga jinsi wanavyoiendesha klabu, hasa tunapokuja swala la kimataifa, ni namna gani tunashikana. Viongozi wa Yanga hawana tamaa kama viongozi wa Simba. Viongozi wa Yanga hawana tamaa kama viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba waache tamaa. Klabu ni kubwa hii, ina sifa, inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Mnavyoingiza tamaa ndo mnaibomoa klabu yenu, na inawezekana ni namna pekee wanaenda kuuza huu mchezo kule South Africa. Ni namna pekee wanaenda kuuza mchezo huu South Africa ili warudi hapa wakiwa hawapo finali.
Nikushukuru sana.
Asante.